Divine interaction ya ile maarifa ya Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nimemtaja Yakobo kwa sababu yeye tunakumbuka alikimbilia kwa mjomba wake baada ya kuharibu kwa kaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ameandikwa kwenye historia ya wavumbuzi, wamemwandika kama veterinary wale, lakini wawa vitabu vya wavumbuzi duniani yeye ameandikwa kama ni amemwandika kama mtu aliyetumia uchawi kufanya wale ng'ombe wawe wanatoka tu wenye miraba au mabaka na madoa mabaka mabaka, au wakwake wawe na nguvu, wale wengine wa mjomba wake wawe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaulaumu ulimwengu conclude kwamba yeye alikuwa ametumia witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajui ni kitu gani kilikuwa kiukweli kisayansi kilimpa ile maarifa ya kufanya nikiweka hizi njiti hapa, hawa ng'ombe wanapokunywa, ng'ombe kuja kunywa maji au mbuzi na kondoo watafanya wale wa kwangu wazaliwe na nguvu au wazaliwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuwa ni chanzo cha maendeleo ya kisayansi kwenye ulimwengu wa matibabu ya wanyama na breeding. Lakini alikuwa na kitu gani cha tofauti? Yeye alikuwa na maarifa ya Mungu, alipata hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akachanganya na elimu aliyoipata kwa baba yake au skills alizozipata kwa baba yake, then with that divine knowledge ya Mungu aliyokuwa nayo akafanya vitu vya ajabu sana. Na hiyo line ukiangalia iliendelea vivyo hivyo kwa Yusufu, ambaye ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye leadership yake ilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu ilikuwa blended na elimu ya Mungu na maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo kiongozi pekee alikuwa na uwezo wa kuona macho ya rohoni na mwilini. He was given dreams and visions. Na nafikiri kwa sababu nyewe mmetoka kwa Mkoka, mimi mwenyewe nimetokea kwa Mkoka, ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtakuwa mnafahamu habari hizi za Danieli sura ya kwanza ile verse 4 na 17. 17 pale Mungu anazungumza kwamba aliwapa maarifa, ujuzi. Danieli inaongezewa pale ndoto na vision and dreams, ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndo faida za mtu ambaye amepata neema ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au ana connection, ana mawasiliano na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu mnauendea ulimwengu ambao una ushindani mkubwa sana. Ni kweli medical industry ni ngumu, nye 4 to 5 years kumaliza na kuwa it's 5 years, pengine wengine mnaenda up to 6 kama kuna kukamatwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni taaluma ngumu sana. Sasa tusipojua na kujitofautisha na watu wengine ili Mungu aweze kujitwalia utukufu kwa yale ambayo sisi tuko nayo, tutaishia kuwa madaktari wa kawaida. Nenda kwa Dr. Mushi, ni mtaalamu wa mambo ya ngozi, but haujafumbua kitu. Una kitu gani ambacho kinatia signature kwenye taifa na kimataifa? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ni daktari, lakini wakati unasoma miaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu hadi wa tano, ni kitu gani kilikusumbua kichwani mwako kwamba I wish niwe mtu wa tofauti kwenye industry hii ya matibabu? Amen. Natamani mkakirudie kwa upana sana hiki kitabu cha Yakobo, Genesis ile 30 ambayo nimeitaja, kwa sababu ndo mtu ambaye mimi namuona kwangu kama one of the greatest negotiator kwenye mambo ya biashara. Alikuwa ni mzuri sana kwenye kunegotiate. Ukiangalia pale mjomba wake anamuuliza, unataka nikulipe shilingi ngapi? Anamwambia sitaki unilipe chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnatoka mnaenda, kichwani upo mshahara, nitoke nikaajiriwe. Lakini someni huyo jamaa anavyo advance hayo mahojiano yeye na mjomba wake, as in unataka kitu gani?
What do you want? Is it real salary au unataka share? Kwa sababu hauna elimu ya shares au kuwa director in a company, they are hand to mouth. Utapata mshahara lakini financial wise itakuwa ni hand to mouth. Na mimi natamani na imekuwa ni matamanio yangu makubwa sana kuona sisi ambao tumempokea Kristo, hasa vijana, tunakuwa na utajiri wa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa viwango vya juu sana. Na najua sisi ni watu wanyenyekevu sana kama alivyoongea Daudi kwamba sitaki niwe tajiri wala niwe maskini, lakini angalieni sadaka aliyotoa yule mwamba wakati baba amemkatalia yeye kujenga lile hekalu. It's over billions alitoa sadaka, na hiyo anasema walitoa katika akiba zao, katika hazina zao, billions of money, kilo 3,000 za dhahabu, sijui nini 300, sijui silver, gold na shaba zipo kwenye hazina zao. Hiyo ilikuwa ni sadaka peke yake kwa huyu mtu ambaye hataki kuwa tajiri, hataki kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. So naweka kama changamoto kwamba we were not meant to be normal, hasa sisi ambao we have this blend ya maarifa ya Mungu na ya duniani. Kwa hiyo kama unawaza kuwa daktari, hakikisha una maarifa au una utaalamu ambao wewe ndo una dictate price, sio mshahara unapangiwa. Ukiona kwa kuanzia mtaanzia hapo. Hata yeye Yakobo akufikia hapo, alianza kwa kujifunza. Kuna kitu alikuwa nacho ambacho kilimfanya aweze kunegotiate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uaim kuwa mtu wa tofauti sana, ili wewe ndio uwe na command ya kitu gani unataka. Haleluya. So tuna mifano ya watu wengi sana ambao wamechangia elimu na sayansi na uvumbuzi mbalimbali kwenye afya, kwenye civil engineering. Nafikiri anayetajwa kwenye civil engineering mwanzoni ni anatajwa Abraham na mtoto wake wanachimba visima. The first civil discoveries, wanachimba visima vya maji. Bwana Yesu asifiwe, ambao baadaye Yakobo anakuja anavifufua. Lakini misingi mingi ya ulimwengu huu na uvumbuzi nyingi zimetoka kwenye Biblia. Of course hata Abraham anatajwa kama mtu wa mwanzo ambaye aligundua ujengaji wa madhabahu, lakini kuna mtu pale ambaye ni specialist kama mwenye sanaa ya madhabahu, nimesahau jina lake, lakini yupo kwenye vitabu vya historia, na hao walikuwa ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So listi ni kubwa na ni ndefu sana kwa ambayo watu wa Biblia imewataja kuwa na vitu vya tofauti. Kama wewe utakuwa maisha yako utadedicate kwenye utumishi wa kichungaji, pia una uwezo. Nafikiri Daudi ndo anagundua silaha ya jina la Bwana. Wewe unanijia kwa marungu, si kwa nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Lakini anataja second kwenye Psalms, anasema wao wataja farasi, wataja magari, sisi for the first time ndo mtu ambaye anatumia jina la Bwana as a weapon, Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kutuzuia sisi kuwa watu wa tofauti katika huduma tulizonazo. Mimi ni wakili na kesi nyingi, na kuna ni kitu ambacho watu hawaelewagi. Yaani wakili unamtetea mtu ameua, naona kabisa wewe mwenyewe, lakini ni field pana sana hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhakikisha tu unatafuta kusudi la Mungu kwenye maono Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua kwa nini nilikuwa lawyer. Nilibahatika kufahamu kwa nini nahitaji kuwa lawyer. Nahitaji kufanya kitu gani Tanzania? Ni kitu gani kwenye industry yangu? Kwa siendi kwa sababu tu ili nipate hela, hela zipo na nashukuru Mungu tunazipata. Sasa sipo kwenye level ya kuzungumzia pesa, nipo kwenye level ya kuzungumzia kusudi la Mungu ni nini kwenye hiki ambacho Mungu alinipa nikisomee na ambacho pia wewe amekupa ukisomee. Bwana Yesu asifiwe. So anyway, ni watu ambao nitamani sana kuwaongezea.
Lakini hizo listi zingine mtazisoma. Nilikuwa nataka kurudi pale pale kwenye Yakobo, kwenye issue ya mnaenda una apply kazi, unataka kulipwa nini? Kwa saizi mimi ningewa encourage tu, mkipata nafasi ya kujitolea popote, just go get the skills, eh? Lakini ukipata nafasi ya kutengeneza partnership, tengeneza partnership. Lakini kwa sababu wewe una Mungu na uwezo wa kufanya vitu vya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Profesa Nakikolo, nimefurahi kuona. Anyway, nimepanga kutoa hii kwa ufupi, lakini mtu wa mwisho ambaye huwa namtaja mara nyingi sana nikisimama kwa habari ya vijana na ubunifu na kutumia maarifa, naanzaga kwa kusema elimu au utashi huu tunaupata hapa, kama saizi mmeupata darasani, lakini kuconvert hiyo elimu ulionayo, kuiconvert kwenda kwenye kitu kingine au kuruhusu Mungu akutengenezee kitu cha tofauti, au akutumie wewe kufanya kitu cha tofauti, unahitaji pia kuwa mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So right now you have tools ambayo ni elimu mliyopata, the same thing ambacho Nuhu alikuwa nacho. Nuhu alikuwa ni mtu wa carpenter, alikuwa fundi mbao, mtu wa kawaida, lakini Mungu alitumia kwa mara ya kwanza, anaandikwa kwenye historia ya wavumbuzi wa kama ship builders, wajenzi wa meli za kifahari. Nuhu anatajwa pale. Kwa nini? Lakini alikuwa tu anajua kuunganisha mbao, piga misumari, tengeneza kiti, tengeneza kitanda, tengeneza bembea. Mungu anaanza kuzungumza naye, anaanza kufanya architect ya kutengeneza meli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye jamii ambayo meli haijawahi kutokea, mvua yenyewe maeneo ya majangwa yale ni kitu adimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa you should understand kwa nini ile jamii ilishindwa kumwelewa Nuhu, kwamba Bwana, mimi natengeneza safina, njooni, hiki kitu kitaelea juu ya maji. Maji yenyewe hamjai kuyaona, yaani mvua inakuja kwa mwaka mara chache, alafu naambia kutakuwa na mafuriko, alafu kichombo kitakuwa kinaelea juu. Unaona zimo huyo zimekata, yani walishindwa kuelewa. So you shouldn't blame them kwa nini hawakuitikia wito. Lakini kama Mkristo lazima uwe na maono ambayo watu wengine hawawezi kuelewa. Sisi kuna huduma ambazo tumezianzisha kwenye firm yetu, law firm zingine hazina. Na tunaona fahari tunapoona law firm zinaanza kuiga service tunazotoa sisi, lakini you know wewe ndo creator wa hiki kitu. Hii vision uliipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaona unafurahia kwamba okay, should the opportunity come, people will know kwamba okay, founders au pioneers wa his idea ni 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. So hata nyie kama vile Mungu alivyomtumia Noah ni kujiweka tayari. Ukishajua kwamba hii taaluma nilionayo ni Mungu na ukamruhusu Mungu kukutumia, hata kama ni kuchoma sindano, utakuwa mtu wa tofauti sana. Utakuwa wa tofauti sana. Mimi nina experience, okay, sio katika kusema vibaya madaktari, lakini katika kwa appreciate experience. Tulikuwa siku moja hospitali fulani, tulikuwa na mtoto usiku emergency, saa 8 tumekimbilia pale hospitali, na tukakutana na vijana wa moto kama nyie, wa moto vizuri kama nyie. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto umepewa mkononi, utafute mshipa uweze kutoa damu. Mimi nafikiri hii kitu ni kigumu sana kwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Ni vijana wa moto, ni kweli wana elimu, wamewazidi na masters, PhD, mmewazidi wengine wa mama pale, wazee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mtoto alichomwa zile sindano, yani mimi ambaye nilikuwa namshikilia mwili ulikuwa unaniuma. Yaani na nyinyi mnafahamu ukishaukosa huku wapi mnaenda hapa. Na nikatoto, yani ilipigwa 360 mle, yani mshipa hamna. Umeelewa? Akaja wa kwanza, akaja wa pili, eh? Lakini sisi Gen Z English imenyooka hivi ila kazi haipo. Akaja tu mama mzee, yani medicine kumbe anadanganya, ananionea huruma pale. Wife ameondoka hakuweza kabisa kushuhudia hiyo. Akasema naomba nimwangalie tafadhali. Ah, mama tumehangaika. No, naweza Check, kachukua tu sindano, shika shika pale, mara moja tu. Ta. Lakini yule mtoto ana trauma mpaka leo, na alikuwa mchanga. Akishaona hospitali hivi, yani hiyo siku, umeelewa? Kwa skills ndo anachoongea Danieli na ndo anachoongea Mfalme Nebukadneza, nitafutieni vijana wenye ujuzi, wenye elimu, wanaojua literature, wenye muonekano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wa mambo. Kwa lazima utafute kuwa mjuzi, a skillful player. That one will be your stock in the market. Sisi ambao taaluma zetu hazihitaji kuwa na vitabu ili uuze, taaluma zetu zipo kichwani, tunahitaji sana hicho kitu, kuwa wajuzi, kuwa wataalamu, kwamba bwana, ni kweli wanaopiga sindano ni wengi, ila anesthesia, sijui mtaalamu wa anesthesia. Poleni kwanza kwa kupoteza yule mtaalamu. Yaani huyu watu anakuchoma kasindano hivi, wewe mwenyewe unajikuta uelewi kinachoendelea, usikii maumivu na ushalala, operation imeisha, umeamka nyumbani. Kwa jitahidini sana kuwa watu wa tofauti huko mnakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo nimetamani kushiriki, ni mengi ya watu ambao wamefanya mambo mengi makubwa kwenye Biblia, lakini huko mnakwenda, try to be different. Mambo ya ndoto yatafuteni sana. Msiishie kuwaza kwenda kuajiriwa ili angalau uweze sasa nirudishe nyumbani mzazi afurahi au aliyekuwa ananilipia afurahi. No. Invest time in learning. Invest time kwenye kucreate vitu vya tofauti. Tulikuwa napeana changamoto hapa na mtaalamu wa masomo ya kansa hapa, profesa. Changamoto za Tanzania na kufanya mambo ya uvumbuzi, lakini I still believe mna uwezo wa kufanya kitu cha tofauti. Na nawaachia hii challenge mnaobaki. Nimeona kwenye report, na as I move to the report, mafanikio mlionayo au mipango mlionayo, sijaona mipango ya inventions. Nyie mnasoma, mnakutana as a team, mnapata bahati ya kukutana let's say once a week, medical doctors, nursing school, for the first time from different schools, right? Nursing, si nini, wote CASFETA mnakutana pale. Mna uwezo tu wa kuanzisha culture kwamba kila CASFETA inayo graduate iwe na research paper ya kwake ya discoveries. Na mnaweza Christian discoveries, mnafanyia research. Vingine vyote vilivyoandikwa hapa ni seko, najua ni recycle. Naenda kanisani vipo, watoto watakuja nao watasema haya haya mliyosema, lakini as professionals ni nini ambacho tunaweza kukifanya tofauti? Sio tu professionals, believers, born again Christians. Kwenye ulimwengu wa huku duniani, maana yake nyie ni wachawi. Yaani wachawi wenye taaluma. Imagine that unakutana na mchawi afu kasoma. Yaani akikupiga skadi anashakukadiria engo zote. That's the all difference, except ni kwamba mpo kwenye ufalme wa Mungu, wao wapo kwenye ufalme wa shetani. But they are more effective kuliko sisi. So haya matamanio yangu ya kila ninaposimama na vijana kwamba tuwe na akili, tupandikizwe akili za kuwaza vumbuzi mbalimbali. Popote ulipo, ni kazini, kama ni kwenye leadership, ukiondoka pale watu waseme tutampata wapi kama huyo. Change, be the change, na hakikisha unasaidia kubuni mifumo, maana medical industry ni pana sana, sio tu sindano au vidonge au ya kuzuia maambukizi whatever, hata mifumo tu ya kimaongozi. Hospitali ziendesheje? Service industry ya hospitali ikoje? Mna uwezo wa kuleta vitu vya tofauti kama Wakristo vijana ambaye bana, sisi pepa yetu tumemaliza, tunatamani bana, tunaombeni iwe published. Muhimbili hawataki, You go to the church, you go to these institutions, you go to NGO, lakini inakuwa recognized. And that signature for you guys as Christians ambao mnakuwa mmeifanya hiyo research. Sababu moja inakuwa na uhakika haiko tempered. Mliifanya hiyo research mkiwa na hofu ya Mungu. It's not about money. Huko mnakwenda saizi mnakuta Mjerumani anakumwagia hela hapo. Pa. Si utaenda tu kulala 5 star hotel. Unafanya research una milioni 200, hiyo benki haina kazi. We need that those research ambazo ziko motivated na ile zeal ya Mungu kwamba tuna lengo, ni malengo yetu kama vijana tuliookoka kufanya ubunifu na uvumbuzi tofauti tofauti kila mwaka. Na ipo moja tu itatiki, itabadilisha hii nchi, itabadilisha Afrika. Amen. So that goes without saying kwamba sijaliona na uongozi unaobaki mnaweza mkaanza kuintroduce hizo concept taratibu taratibu, na mnaweza kiukweli, mnaweza. Yaani mnaweza msiwe na idea, lakini mkikaa kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu, pale mna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Mwaka wa nne tayari wana idea, mwaka wa tano wa nne washajua tustiki wapi. Mkafanya kazi kama mchwa pale. Mwaka tano na graduate na pepa imenyoka hivi. Haleluya. Sasa mkiomba michango inakuwa sio milioni 7. Nazungumzia bilioni 5, bilioni 20. Hata hiyo tu, hiyo budget itakufanya utafute wa kualika. Hapa kuna milioni 7. Umeona haya mambo haya? Research sio kitu cha, na Mungu amebariki saizi. You guys are rich people right now. You are blessed. Mna akili, mnaenda kukutana na ulimwengu huko, mnaenda kwenye industry nzuri. Na sio wote mnaweza mkaishia kuchoma sindano, wengine mnaenda kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho mimi ndo ambacho naweza nikakipose na inakuwa ni CASFETA Muhimbili, na research inaeleweka, title inajulikana, na finance ya bilioni 5 hapa. Mtashindwa kufanya hizo inventions kweli? Hallelujah. Amen. So ndio hiyo ya pili kwenye hii ripoti yenu, sijaona hiyo kwamba what mnafanya kitu gani cha tofauti kwenye haya malengo yenu, haikipo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopo ni seko ya kawaida, sio kwa ubaya jamani, haleluya, ni constructive. Bwana Yesu asifiwe, kwamba we can do better. Something else as I move forward ni recognition. Hata hizo research mtakazoanza, sio vibaya majina yakaandikwa ya watu walioleta mawazo. Mnasema kwa muda wa miaka 11 tulianza wanne. Ni nani alianzisha hilo tawi? Ni nani jamani? Ni mwaka gani? Wapeni watu maua yao. Hawa viongozi wanazurura sana, kufungua matawi. Hata akisikia jina lake lilitajwa hawalipwi. Hiyo gratitude inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona hiyo ikizungumziwa. Na hata madini wa dini, upate dini anayekubali kwamba na CASFETA ilivyo, yani TAG, ukishasema ni tawi la nani, la walokole, unakosa hadi sehemu ya kuabudia kabisa. Hao watu waliokubali wa madini mnawaalika, bwana, tumekualika kwa sababu wewe ndio ulisababisha sisi tu tunaabudu kwa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mkiwatambua watu kwenye hao walio ambao saizi, kwanza hongereni, lakini ningetamani kuona hicho kitu kwamba kunakuwa na hizo recognition, sababu pia generation zetu zinaongezeka na kukua kutokana na michango iliyofanywa na watu tofauti tofauti, wakina Nakikolo. Sasa na mtaona kazi ya Nakikolo, kwa nini yuko hapa. Huko tunakoelekea huko ndio mtajua sasa kwamba inatakiwa iheshimike pesa itakayotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu awabariki sana, na kingine niwapongeze kwa event nzuri, mmechagua ukumbi mzuri, it's a fitting. Na asanteni sana pia wageni waalikwa kwa kufika. Mimi nafikiri bahati nzuri wote tulisikia, na kwa muda huu ningeomba kama kuna mwanadamu yuko nje aingie ndani. Nauli utapewa na change, sawa? Msijisikie vibaya. Amen.
Karibu. Asante sana. Mungu akubariki. Aise, huyu dada peke yake hawezi. Naomba aongezewe mtu. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Umeona, naona tu hela zinatoka za kutosha hapa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Wakati wengine wanaendelea umeona? Wewe kaka, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Wow. Nitakuruka. Asanteni sana. Hivi wanajua? Asanteni sana. Karibu. Tunaombeni hizo jamani, laki laki hizo mara moja tumalize hili zoezi. Milioni 7 mbele nilikuwa nashangaa kama nini. Kama imekuwaje wameileta hapa? Iishe tu kaka huyo. Hii faster hii 7 ifike. Karibu, karibu. Mimi huwa ni mvumilivu. Kuna dada anafungua pochi pale naona kabisa. Kuna mwingine sasa naona anajiandaa. Huyu wa suti huyu. Wanaume muone wanajiandaa koti huku. Yaani ni nyekundu tu naziona hapo. Tayari? Mungu akubariki. Wewe uko unatoa, umeshatoa? Mungu akubariki sana. Hata nyie Mungu awabariki. Hata kwa kuendelea kutafakari. Asante sana. Najua nyie mpo shule bado ni wanafunzi, lakini hela mnazo. Si madaktari? Hela mnazo. Amen. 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 Ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Oh, haleluya. Ubarikiwe sana. Yaani wewe kweli ni katibu mkuu. Yaani nimeona amehesabu hela hapa mpaka nimeacha kuhesabu. Ana flip tu makaratasi, ana flip. Asante sana katibu mkuu. Inakuja. Yaani nilikuwa nataka kuruka lakini kwa jinsi ulivyosisitiza. Ngoja nisogee. Ngoja tusogee. Karibu, karibu sana. Karibu sana mtumishi. Asante sana. Mungu awabariki wazee. Karibu. Amen, amen. Oh, yaani nyinyi ni viongozi. Stari. Karibu sana. Oh. Ndio umetumia ile hekima ya kuhakikisha kiongozi ndo ana submit. Karibu hela zote. Yaani ndio maana anastahili kuvaa suti. Mungu akupe suti nyingi. Sio kwa hizo hela. Hii kapo unaweza kuendelea kubeba? Haijakuzidi? Sawa. Haleluya. Mungu awabariki. Kwanza mmependeza. Asanteni sana. Yaani hapa jamani, hata mmeshindwa kumuona TRA huyu hapa. Kuna sehemu nyingine tunapeleka hela zaidi huyu jamaa huyu. Hebu tuendelee bwana, haina shida. Anaweza asitoe sasa hivi tunavyomjua, yani akaamua baadaye akaongeza bajeti yenu. Lakini sio mbaya, anaweza akatubariki hata sisi. Amen, amen. Amen. Usiache hizi hela ni nyingi sana, ubarikiwe. Mungu wakati wengine wanaendelea kujiandaa. Mama, Mungu akubariki sana. Asante sana. Nafanya hivi kwa sababu hatukuwapa taarifa kwamba kutakuwa na swala la pesa. Tungetoa taarifa leo, ningekuwa nakubali kushusha, kuchukua viatu, koti unaacha hapa hapa. Sasa sababu taarifa haikukaa vizuri. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Jiandaeni. Labda turudi sasa kwa viongozi wetu. Sema hao huwa wanakuwa na defense nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wahitimu, sisi kama wahitimu tuna jambo ambalo tayari tumekwisha kujiandaa na tumejipanga kuwa surprise wana CASFETA MUHAS kwenye ibada ya Ijumaa wiki ijayo. Kwa hiyo tuna jambo zuri ambalo tayari tumekwisha kulifanya. Tukutane wiki ijayo Ijumaa kwenye ibada.
Unaona mambo ya wasomi. Nilijua defense itakuja. Utasikia tumevaa nguo hazina mifuko. Yaani tayari wameshatupiga. Ila Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa hekima.
Kwa kweli associates. Kwanza mimi nawafahamu. Na Kikoro huwezi kukataa kwamba Mungu amekubariki. Mungu amekubariki na kujua. Amen. Yaani huku ndo kuna hela, ngoja niweke. Huyu lab technician ndo yani hao ndo wenye hela. Si mnakumbuka COVID nini nini zote walipokuwa wanazikusanya. Profesa yuko hapa. Haleluya. Mwalimu wangu mimi na
Asifiwe sana. Jamani, Yesu ameshinda. Yesu yu hai. Amen, amen, amen. Naomba tusikie makofi na vigelegele kwa mfalme wa wafalme. Sasa tunamshukuru sana mgeni wetu rasmi kwa kweli. Jamani, huyu mtu mpige makofi Bwana Yesu akaadilika. Mungu amemuongoza vizuri na tumepata, tunatamani awe mgeni rasmi wa kudumu. Kwa hiyo kila graduation tukipata wageni rasmi wa hivi, jamani, mbingu zimetukumbuka sana. Amina jamani. Sasa sisi kama associate, wadogo zetu wanatujua na watoto wetu wengine. Sisi tunafanya jambo kila kipindi, na kwa sababu tunafanya jambo na mwaka huu hatuwezi kuliacha hili jambo. Jambo ni la kwetu. Kwa hiyo mwisho wa karibia pale na nanili tuna iko milioni 2 pale kwenye associate. Kwa hiyo iweke kwenye.
unajua nilivyompa mic ndo nikagundua nimejichanganya. Yake namfahamu. Yaani amenipiga, yani imeisha hiyo. Milioni 2. Si umeona mlisema si vyombo vimeenda kushoto kulia, si imeisha ya vyombo hiyo. Associates hao. Hebu wapigeni makofi hao watu bwana. Hawa wanastahili kabisa. Wanastahili kabisa. Amen. Sasa mimi nafahamu. Kwa mfano kiongozi wangu pale wa mkoa, kuna eneo lingine nilikutana nao, nikang'ang'ana na tai yake, kaba, toa hela. Hao watu wanatoa hela sehemu nyingi sana. Ni kiongozi wa mkoa, pata picha nini hizi graduation zote. Amen. Kuna viongozi wa njoo kidogo hawa. I want to spare these leaders. Hawa watatoa walicho nacho. Amen. Wachungaji wetu hawa wanaalikwa sehemu nyingi.
Ile simu yako. Ile simu yako. Ile simu yako. Hiyo imeisha chaji? Hamna, iko ya kwako iko vizuri. Iko? Ya kwako iko vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Iko ngapi? Ya kwako iko vizuri.
Kwa nini najenga hoja ya viongozi wangu? Amen.
Basi Haya, humu utoe.
Lazima tuwatie moyo. Wakati mwingine mkiwaalika, hakikisheni mnawabariki. Yaani mwe mnafanya vice versa.
Sio ya kwako ishazima ya kwako. Eh? Ya kwako ishazima.
Haleluya. Sio kwamba hawatatoa. Ninachojua watatoa, ila sitaki waseme hela.
Hiyo ni Google Pixel.
Mungu atakachowabariki wataweka kwenye kikapu. Amen. Lakini wakati mwingine hakikisheni mnajiandaa kwa ajili ya hawa watu. Atoke wilayani wapi huko, lazima na sisi tujifunze kuchukua baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina.
Sio ajira.
Sasa huwezi amini, hawa vijana wanaobaki watatoa 100,000.
Hii video zake zinakuwaga ngumu sana kusumbua.
Yaani hao ndio sijai kuwaona. Hiyo CASFETA inayobaki imeahidi hela tena.
Shukia shukia.
Ukiachana na wanaoondoka.
Simu yako
Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, Mungu akubariki.
Ni 60% karibu.
Na hizo ndio hekima.
Ya kwangu umeweka chaji.
Alafu hicho ulichofanya hapo ndio uongozi. Okay, viongozi ni kwenye maamuzi tu ndio tunahitajika. Kuna principle ya leadership inaitwa nose in fingers out, au inaitwa helicopter view, kwamba ukiwa director kwenye kampuni lazima ujue kila kitu kinachoendelea bila wewe kutaka kufanya hapo. It's like nose in fingers out. Uko wewe ni baba mwenye nyumba, sio vibaya ukajua kinachoendelea nyumbani. Sio unafika maharage haya.
Na anapika maharage fulani.
Mimi sipigi picha.
Unarekodi?
Wapi vigelegele?
Yesu atupenda, atupenda. Kama si upendo wake Yesu, ningelikuwa wapi? Kama si huruma zake Yesu, ningelikuwa wapi? Kama si kupigwa kwake Yesu, ningelikuwa wapi?
Tu nikitazama nilikotoka, hapa nilipo, ninapokwenda, ninagundua ingekuwa ni nguvu zangu ningeshachoka, nisingeweza. Sio kweli kwamba tukuhaso na kupambana ndo vimenitoa. Juhudi haizidi kudra, siwezi sema babu wa kujituma. Niliitwa ndugu lawama, mfano wa waliokwama, mtu asiye na maana, wa kuchekwa, kudharauliwa, ila Mungu ana maguvu Bwana. Leo nikipita wanaitana, sangoja nami niwaite, niwape siri, kweli ni kwamba.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Sisi ni bure bila Mungu, tulivyo navyo ni vya Mungu, kufanikiwa ni Mungu tu, ntabaki na Mungu. Nadhani wamwelewa Mungu, si Mungu wa kushindwa kitu, kwa wengi amefanya kitu na sasa wanasifu.
Hey, asante kwa baraka za upendo wako, najifunza wabariki, wapatie na wengine.
Muongezee Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Amen. Mungu akubariki sana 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 sana. Basi kwa wakati huu mzuri ni wakati ule wa maakuli ambao tumekuwa tukiendelea katika sherehe hii nzuri, ni kufurahi, kula na kunywa na kusali.
Hey, asante kwa baraka za maisha yangu, najifunza wanipenda na wengine Bwana.
Amina. Amina. Amen. Basi ningependa kumleta katibu wa mkoa
Uende kwa yule kambariki mwambie,
uombe kwa ajili ya chakula. Yes. Uombe kwa ajili ya chakula. Ambaye wagofu mbele yake anapoanza kabisa chakula chetu. Anasema ndio muda waliokuwa ni msingi mimi. Amina.
usiku
Naomba tufunike macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya sherehe nzuri. Baba, tazama ni wakati wa kwenda kula na kunywa. Naomba Bwana bariki vyote ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninakwenda kukushukuru. Amen.
Amen. Asante kabisa, ningependa kuanza. Nitainua meza baada ya meza. Chakula.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Mwenzenu bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi, siwezi. Mwenzenu bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi, siwezi, mimi siwezi. Kutoka kule chini umenipandisha juu, umenipendelea dadi. Nimepita milimani nikashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Nilipokata tamaa ukanipa nguvu za kuendelea zaidi. Nimepita milimani nikashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Kwa wengine ni kawaida kufika kama nilipo leo, ila kwangu ni muujiza na kushukuru. Ili ni gharimu sana kupata nilivyo navyo, ila kwangu ni muujiza na kushukuru. Ndo maana nasema haikuwa rahisi kufika hapa,
Nimefanya ukafurahi kiasi cha kunipa heshima hii? Nina kitu gani Yesu nifanye waniseme nimeweza? Si walijua vyema Baba, nilikuwa si chochote si lolote.